Hawa tumepiga goli mbili, zingine mbili za hao waliowatuma. Hawaamini kilichotokea, wanalia ndo Simba Blaza. Pira sapeda. Tema mate kushoto fikia kulia, watu tunaondoka tuna enjoy. Sasa hivi Simba Sports. Kakaangu. Burudani, burudani, burudani. Wana Simba ukiangalia sasa hivi sidhani kama kuna mwana Simba usiku wa leo ataenda kukoga kwa furaha tuliokuwa nayo. Hakuna kukoga wala hakuna kula usiku.
Mnaenda kulala wapi leo?
Mimi leo naenda kulala, huwezi kuamini. Kakaangu leo huwezi kuamini nitakapokwenda kulala, sio kama nitazuiwa. Leo nataka nikaenda kulala Ikulu.
Na joto hili.
Naenda kulala Ikulu, si nitazuiwa kwa furaha niliokuwa nayo leo.
Simba Ulaya, mlikuwa mnapiga pila Sepeda, pila Zuchu, mmepiga pila jingi jingi.
Basi milioni utavua kofia au?
Pila la sasa hivi Simba mnapiga pila gani nyinyi?
Inategemea, kuna mechi na mechi, kuna sehemu zingine tunapiga pira Zuku Mselebende, tunaweza tukapiga pira Zuchu, lakini leo tumepiga pira Sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam imezidi kuwa tuli. Kudadadeki tumetulia, wametulia, hawaamini macho yao.
Na mmekaa kileleni.
Sisi target sio kukaa kileleni. Target kila anayekuja tumwadhibu. Na hata wale wachambuzi Kanyela Mumo, sidhani kesho wataongea kitu gani. Ndio walikuwa wanasema Simba hii tunajitafuta. Simba hii inajitafuta.
Mshajipata.
Timu hii ina uwezo ukiangalia, unajua vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Hivyo kwa mfano timu yangu nataka kuambia inaweza ikashindwa kucheza tena Barcelona hii. Ukiangalia hivi hivyo yule Mavambo Debora Fernandez alipaguti anashindwa kuzuiwa na nani katika dunia hii, katika ulimwengu huu?
Unawataka Barcelona?
Timu ya aina yoyote ambaye inajua kucheza football. Yaani ukiwa na kichwa chako kwamba labda kama cha panzi au cha vitu vya ajabu ajabu, unaweza ukasema labda Simba hii haiwezi kucheza na hizo timu ambazo zina quality ya juu. Mimi bwana, kwanza nampongeza sana Mo wetu, nampongeza sana Mo. Na ndio maana nasema mpaka Krismasi mizambi ya Mo bado niibebe mimi.
Eh?
Mizambi ya Mo niibebe mimi. Huyu Mo hatari kakangu. Yametimia. Mpaka ajengewe banda kakangu.
Sema nao.
Ubaya ubwela.
Naam, viwango za baadhi ya wachezaji ambao wameanza hii leo ambao hawakupata nafasi kwenye kikosi cha Simba hii leo tumewaona. Pengine unawazungumzaje kwa namna ambavyo umewatazama?
Kwanza namshukuru Mungu, nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana viongozi wangu na mwekezaji wetu. Usajili aliofanya imeonyesha kwamba Simba Sports sio tena kankuvaa, labda kwa mfano huyu asipokuwepo basi hamna timu. Hiyo hapana. Simba sasa hivi ukija kuangalia mwalimu tu anatumia kitu kidogo sana, anamwangalia Kamara, chukua jezi. Afu kwingine anafanya kufumba macho, anarusha. Anaedaka ndio wewe utacheza namba ngapi? Yani anafumba macho anarusha, maisha yanaendelea. Pila kama unavyoliona. Tuna enjoy wana Simba, tunafurahi kakaangu.
Narudi kileleni.
Ndio maana sio kurudi kileleni. Target yetu kila anayekuja sisi tumwadhibu. Kila anayekuja sisi tumpe kubwa. Hii ndio kinachotakiwa. Nachoambia wana Simba Sports, dua na sala ndio kila kitu, ndio vitakavyotufikisha mbali. Hivyo ndio vitu muhimu sana sana sana.
Hichi ambacho kimepatikana hii leo kwa Simba Sports Club ukilinganisha na mchezo ambao walicheza wenyewe kwenye matokeo ambayo waliyapata mengi zaidi msimu uliopita ni Young Africans ambao walipata magoli 5. Mlitamani kupata zaidi ya haya?
Asi hatuangalii huko, tunachoangalia ni alama tatu. Unaangalia alama tatu, unaweza ukapata goli moja watu wakaumia zaidi. Lakini Mungu ametujalia tumepata hizi nyingi, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefarijika, nimefurahi. Ujue Mungu ndio kila kitu. Narudia tena kuambia watu Mungu ndio kila kitu. Ukimwabudu Mungu lolote anakupatia. Hawa binadamu wanaopanga hivi leo mnafungwa mnafanya nini? Narudia tena kuambia Mungu sio Baba Aziza. Labda aje na utabiri wake. Hii ndio Simba Blaza. Tunakupa burudani sisi Simba Sports, mashabiki wenyewe burudani.
Au unawapa maneno watu waliopigwa faini?
Mimi hata inusu. Kwani kuna watu wamepigwa faini kakangu? Kwenye mpira kuna faini, faini za nini? Kwenye mpira mimi najua kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu. Haya mambo ya faini tena yanatoka wapi? Wako mahakamani, mambo ya faini mahakamani. Labda umeiba kuku wa watu, umeiba njiwa, umefanya nini? Umekwenda tofauti, labda umeharibu mambo mengine, sawa.
Milioni hujui kama kuna watu wamepigwa faini?
Sijui mimi katika football sijui, pamoja kwamba Tanzania tuko mikoa 31 katika halmashauri 195. Sijajua kwamba katika Tanzania hii katika mikoa 31 Tanzania bara na visiwani kwamba mpira watu wanapigwa faini. Kwa mambo gani upigwa faini? Mimi ninachojua kadi nyekundu, kadi ya njano. Hivyo ndio vitu tunavyojua katika football. Faini tena inatokana na nini kaka? Kuna mtu kapigwa faini kaka?
Kutokana na watu na maneno yako hapa kwamba watu tumtegemee Mungu.
Ndio, Mungu ndio kila kitu kaka. Mungu ndio kila kitu.
Kwa nini hayo maneno?
Mungu ndio kila kitu, Mungu sio Baba Aziza.
Kuna watu, kwa hiyo kuna watu hawategemei Mungu.
Sijasema mimi ninachoambia watu wamtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu, na mwaka huu tunachoambia wana Simba. Tuliokwenda mikoani, tuliopata bahati ya kusafiri, tumeona mazingira mikoani wana Simba walipokuwa na support timu yetu, Tumekwenda Mwanza, tumekwenda nani Mbeya tukamalizia na Kigoma. Tumeona wana Simba walivyo support timu yetu. Kwa hiyo nachotaka kuambia wana Simba Dar es Salaam wakae waelewe. Mikoani watu wanaipenda sana timu yetu, tulipona wao wapo.
Shida, lakini sisi tutamtunzia kumbukumbu. Achukue maiki aanze kulaumu kwanza ile. Alaumu na mechi alizopewa favor. Yeye hajui goli la offside. Mbona akulaumu mechi na Coast?
Nondo Mwamnyeto mnatoka naye mkoa mmoja, jiji la Tanga, amehudumu pale Coastal Union. Misimu yake miwili tatu nyuma ilikuwa ni misimu bora ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini hivi sasa wanayanga wengi ni kama wana mashaka dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Nadhani inatokana na nini?
Kwa kawaida mtoto anayetoka, nizungumze labda nitumie mfano wa usomi sasa wa kawaida. Mtoto ambaye ametunzwa katika malezi sawa sawa akafika form 4, ukimtoa ukampeleka bweni akaanze maisha mapya, mtoto huyu kuna hatihati kubwa ya kuharibikiwa. Bakari Nondo yuko bweni. Yani ametoka Coast, amelelewa katika mpira, ameletwa bweni. Yani Yanga ni kama bweni yani.
Lakini misimu yake aling'ara miwili mitatu.
Ndio hii hata yani kuna ile kuanza sasa, si umekuja na nguvu energy ikishuka unahitaji walimu na matunzo, watunze energy, washauri watu wa mipango. Yanga ni genge la wahuni. Hakuna washauri, hamna watu wa mipango. Umenielewa vizuri?
Kwenye dirisha la usajili tulisikia akihusishwa na Simba Sports. Angefiti pale?
Alikuwa anakuja chuoni, kuna tofauti, nitaka nitumie mfano. Sijawahi kuona mimi upande wa Simba mtu akawa yuko on fire akatisha afu akaja akachuja. Chama amekuwa bora kwa misimu yote akiwa yuko Simba Sports. Nikumbushe Yanga ni nani alikuwa bora kwa misimu mitatu mfululizo? Upo kwenye genge la wauni, unatakiwa utunzwe. Simba tuna taratibu. Simba benchi letu la ufundi lina walimu 7. Waambie kama hawajui. Yaani wakiwa wanaitukana Simba waweke na heshima. Benchi la ufundi lina walimu 7. Wanaoitwa walimu wasaidizi wanafika 3. Wewe unamuona Selemani Matola, unamuona na yule bwana mkubwa mwingine ana jina gumu kidogo. Nikilikumbuka nitakutajia. Tuna watu 7. Simba tunatunza wachezaji katika minadhiri ya kimpira, tunawajenga katika yani si tuko kidunia sana, tumekuwa na habari. Kuna siku nilikwambia tunaenda kwa club license brother. Hatuwezi kufanana na Yanga sisi. Na ndio maana tumwagi mimaji ya Turuki wapi? Si tunaogopa management, tumeajiri mtu ni professional. Leo unamwambia professional wetu wachezaji wapite geti lile kwa sababu geti hili limerogwa, anakuelewa. Akikubali likafanyika hili, maana yake anashusha hadhi yake. Ndio maana Gamondi sasa anaanza kusuka, uzungu unamrudia. Alikuwa mdengereko kutoka Kinole, walimweka kwa mjinga mjinga. Sasa uzungu unamrudia. Kwamba sasa msinisumbue, mnanirukisha migeti na nini, hakuna faida. Badala yake ndio maana Yanga ukiwa unapata matokeo ukathubutu kuleta kelele, Yanga wanakujia juu, kwa sababu viongozi wanatafuta matokeo tofauti na mwalimu. Yanga hawamwamini Gamondi kwani mwalimu anaweza kuwapa matokeo. Na Gamondi akilalamika mara tatu mkataba hana, sababu wanaotoa Yanga matokeo ni wazee kutoka vitawi hivi kwa kutumia uchawi na vitu vingine. Ndio maarifa yao yalipoishia. Yanga wamestiki zaidi katika